Baadhi ya wakazi wa wadi ya Bulla Pesa na ile Wabera wamejitokeza na kutaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kuja na mbinu kugawanisha wadi hizo, wakisema ni kubwa mno na idadi ya wakazi wadi hiyo inazidi kuongezeka kila uchao ikilinganishwa na wadi zingine jimboni. Wanasema hilo itawasaidia wao pia kupata huduma bora inavyostahili.
Okay. Good afternoon. I want to talk about legalities, which people must know so that whenever they are doing their politics or their anything, they can be on the right side. Number one, democracy is a matter where each vote is equal to the other one. Now, Isiolo North, we have 8 wards. Those 8 wards mark these statistics. Wabera Ward has 11,947 registered votes. Bulla Pesa has 12,530 registered votes. That total is nearly 25,000 registered votes. Now the other ones, Chari has 4,322. Cherep has 7,285. Ngaremara has 4,521. Burat has 10,995. Oldonyiro has 4,653. Total is 56. 56. But you hear two ones have more than 25,000, which is nearly 45% of the votes. So that is not democracy. I wanted to ask the Apex Group, they go and write a memorandum to the Electoral Commission to tell them to review the two ones, split them, so that they look like the other ones in terms of capacity.
Kwanza niseme Bulla Pesa Ward, hasa tukiangalia population ya watu wa Bulla Pesa ni kubwa sana, na zile pesa tunapewa ni kidogo ambazo haziwezi zikaikimu maendeleo ya Bulla Pesa. Kwa hivyo sisi tungiomba kwa heshima kubwa Bulla Pesa ikatanishwe mara mbili ili tuweze kupata haki katika ward hii ya Bulla Pesa, kwa sababu tumeona ya kwamba kutoka pande ya juu ya kambi ya juu mpaka chini wale watu wako ndani pale ni wengi ikilinganishwa na wandi zingine za Isiolo County. Kuna kaunti zingine ziko na watu hata less than 5000, lakini Bulla Pesa tuko wengi, na tunaomba kwa unyenyekevu iweze kusplitiwa mara mbili ili tuweze maendeleo iweze na uongozi iweze kukuja karibu na mwananchi.
Tutasimama imara tukisema tunataka maendeleo na tutastiki tukisema Wabera Ward ni mbiga. Huko Chari kuna katwa ni watu wa milioni 4, ni 4000. Mbona kuna katwa? Na hapa sisi 9 hakuna mtu anakata. Tunatetea haki yetu. IEBC iangalie maneno na ikatwa mara mbili. Sisi hatutaki kukaa tukinyanyaswa na watu.
Hata hivyo, wamenyoshea kidole cha lawama kwa wawakilishi wadi wao wakidai kuwa wamezembea kazini.
Kwa majina naitwa Isaya Mwenda, chairman wa Tharaka Nithi Community hapa Isiolo. Mimi nitaongea nikiwa mkaaji wa Bulla Pesa Ward. Sisi watu wa Bulla Pesa Ward sijui ni nani alituroga, kwa sababu tangu 2017 tulipochagua MCA mwenye tulichagua aliweza kwa umakinifu wake kukula miaka 5 mshahara na pesa zote za maendeleo ambao zilikuwa zimetengewa watu wa Bulla Pesa, na akaenda tu bila kuulizwa maswali. Hii mwaka wa 2022 naye tumechagua Honorable Waithaka ambaye mpaka saa hii hajawahi wajibika. Hakuna barabara hata mmoja ya Wabera Ward ameweza kututengenezea. Hapa Bulla Pesa Ward sisi tuko na shida kubwa sana. Hatukai kama tuko na MCA. Sisi tulisaidiwa Na kera hapa tukajengewa hii barabara ya Waso, hii daraja ya Waso Bridge. Lakini hata wakati tulipata hiyo msaada tukawekewa hiyo daraja, hajawahi tutetea tuweze kuwekewa hiyo kabarabara mwandamu ama barabara yeyote ambaye ina link hizo barabara zote kwenda mpaka kambi ya juu. Bwana Waithaka amekuwa mzigo mkubwa kwetu sisi kama watu wa Bulla Pesa, na tumekosa matumaini kwake kama wakazi wa Bulla Pesa. Tangu tumchague hajawahi fanya mkutano yeyote na watu wa Bulla Pesa, hata kusema asanti ya kwa sababu ya kuchaguliwa. Sisi tunaona empowerment zikifanywa katika mji wetu wa Isiolo. Hajawahi kufanya mkutano yeyote atueleze mambo ya empowerment. Atuletee hata maendeleo hata kidogo, hata mambo ya bursaries, hata mambo ya hii watu walibebwa na maji hapo daraja ya Soko Mjinga. Kandaraja kaliwekwa kandogo nako kakisibwa na maji, watu wanabebwa na maji. Hatujawahi ona Waithaka hapo akifanya mkutano at least awatafutie pesa hizi zinaletwa za disaster.
Yatima kwa vile ukiangalia Wabera Ward hakuna maendeleo tuko nayo hata kidogo. Barabara zote haikanyangiki kukinyesha. Kukinyesha masiwenji ina float huko. Mboma zingine wanaishi kwa maji. Watoto wa Wabera wasomi na tunasikianga iko mbasari. Ni nini kweli anatufanyia huko? Usaidizi gani anafanya?
Ninasema tunaenda kwa mvua, tunaenda kukanyaga hiyo matope na nini na nini, lakini 2027 2020 nini tutajua kama community ya Wameru iko na kura ama iko empty. Kiambi, Waithaka na Gavana Nguyo.
Mheshimiwa Kiambi, wakati ambao ulienda Kericho pale, ulitueleza gavana amekupatia maendeleo ya Wabera Ward, na ukatuambia sisi kama jamii ama Wabera Ward tuwe na utulivu. Nataka kuuliza Mheshimiwa Kiambi, maendeleo ulipatiwa Kericho ulipeleka kwako nyumbani ama ulipeleka wapi?
Yakijiri hayo, Mwenda Thiribi, mmoja wa wazee kaunti Isiolo, amewataka watu wanaoishi kando ya barabara inayojengwa kuwa makini ili wasije wakatapeliwa na hatimiliki bandia.
And north of Garbatula Road can't have titles. Anybody who has been given a title there is fake, because the 640 square kilometers land is under Community Land 2016. You can't give titles there. You know the late President Moi and a big factory for tea in Mau, a tea and a factory, but they were all called fake. It went back to the government. So those people of us who are being cheated to be sold land north of Garbatula Road, that is money thrown into the bush. Don't do anything to buy fake things, because the law is very clear. Now, I've heard people saying, people of Ngaremara have been given titles. Tell our brothers, those are all fake titles, they will go nowhere, because the 640 square kilometers is ruled by Community Land Act 2016. So don't make mistakes there. Number three, Isiolo is going to be the capital of Kenya very soon. But more important, the Nyambene National Reserve is going to be the Africa Free Trade Area, because of all the trade from the east will be moving from Lamu all the way to Africa. Some of you do not know that Uhuru went to Addis Ababa to plead with Addis Ababa AU to have Raila as the person in charge of infrastructure. Some of you don't know Raila is the one who started the LAPSSET. So Uhuru didn't talk about the LAPSSET. But when Raila went to Addis Ababa, leading the infrastructure, they formed a Lamu to West Coast corridor of LAPSSET, and they called it an AU project. They planned all the roads north of LAPSSET to be coming from the LAPSSET to the north, and all the other roads from the LAPSSET to the south. Therefore, we are going to have Africa free trade anytime. In the next 10 or so years, we shall be having Africa free trade. And that Nyambene corridor, which has 77 kilometers, will be the Africa free trade area.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.